Charlotte, kwa wale ambao mmeshakwisha kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe katika video hapo chini ya video hapo, lakini kwa wale ambao hamjabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, ni wakati wenu kuhakikisha kwamba mnabonyeza na mnaruhusu alama ya kengele kuruhusu notification au taarifa katika simu zenu wakati tunapokuwa tunakuleteni habari na update za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya kitu ambacho leo tumekuja tukuletee au tumekuja kukizungumza kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa HNT Media, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, lakini mimi nitakuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma comment na hakikisha na ipitia comment yako kabisa ili kuhakikisha kwamba tunapatana kwa uzuri. Bana, kuna moja kati ya story ambayo kwa sasa inaendelea ku happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Young Africans kuondoka kwenda katika nchi ya South Africa huko ambako watakwenda kumalizia siku 18 za pre-season kabla ya kuja kucheza mchezo wao wa ngao ya jamii ambao utachezwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 na kuruhusu kuanza msimu wa 24-25. Mambo mengi sana yamekuwa yakizungumziwa juu ya safari hii ambayo ilitangazwa jana na afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe, ambapo alikuwa kwenye mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na lile sakata la Magoma ambalo lilikuwa lina trend sana kwa siku hizi mbili. Jana akapata uwasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na safari hiyo ambayo Young Africans watasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda huko nchini South Africa ambako wataenda kucheza michezo ya kirafiki, lakini kubwa zaidi wataenda kukutana na FC Augsburg ya Ujerumani, ambapo pia na wao wamealikwa katika kushiriki lile kombe la Toyota Cup. Bana, mambo yamekuwa mengi sana kupitia hii update, na mimi nikasema nikuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea na ni nini ambacho kinaendelea ku happen sana na kutrend katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya maswali ambayo waandishi wa habari wameweza kuzungumza na afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe kuhusiana na uwepo wa Jean Othos Baleke katika kikosi cha Young Africans, alafu hakuna taarifa zozote za utambulisho wake wala hakuna kitu chochote kinachoendelea kuhusiana na Jean Othos Baleke na kuwepo katika klabu hiyo ya Young Africans. Sasa majibu yake yalikuwa ni mafupi sana, na majibu hayo kidogo yametuletea mshangao na kutojua kwamba ni nini ambacho alichokuwa anakimaanisha. Nikasema nikuletee ili tuje tushare mimi na wasikilizaji wangu na wafuatiliaji wangu wa HNT Media ili tuje kuulizana ni nini ambacho alikimaanisha baada ya kuulizwa kwamba ameonekana mara kadhaa katika kikosi hiko cha Young Africans Jean Othos Baleke, lakini hakuna chochote kinachoendelea, hajatambulishwa wala hajatolewa taarifa kuhusu yeye, lakini alichokisema kwamba mmemfananisha na mmemuona, mmemfananisha vibaya, sio yeye. Kwa hiyo endeleeni kusubiri na kufuatilia update ambazo zinatolewa na timu na klabu husika, yani Young Africans kuhusiana na mchezaji huyo, lakini anayeonekana katika kiwanja cha mazoezi sio Baleke mnayomjua nyie. Hiyo ni chuma ya magori ambayo inakuja kutikisa na kushika namba moja katika ufungaji na kuvunja rekodi kubwa ambazo zimewekwa na wachezaji tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Hasa hayo yalikuwa ni maneno ya afisa habari wa Young Africans. Tunamzungumzia Ally Kamwe ambaye aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari hapo katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa, ambapo Young Africans walikuwa wakisafiri kutoka Tanzania kwenda huko South Africa ambako watakwepo katika siku 8 na watacheza mechi tofauti tofauti, FC Augsburg ya Ujerumani, lakini pia watacheza na Kaizer Chiefs ya South Africa na mechi zingine za kirafiki kabla hawajarejea hapa Tanzania kuja kucheza mchezo wao wa ngao ya hisani ambapo watakutanishwa wao na watani wao wa jadi, wapinzani wao wa karibu.
Tunazungumzia Simba Sports Club ambapo wao Simba wapo nchini Misri katika mji wa Ismailia ambapo wapo na wao wanafanya pre-season yao. Tutegemee nini katika update hizi ambazo Ally Kamwe ameweza kuzizungumza na ameweza kuzitolea ufafanuzi katika hili hapa. Katika hii hapa hakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe na alama ya kengele ili kujipatia update na notification wakati tunakuletea update kama hizi hapa. Kwa muda wote ulikuwa nami, bye bye.